Aisha ni msichana mwenye ndoto kubwa. Alilelewa katika familia iliyomfundisha kujitegemea na kupambana maishani. Alitambua thamani ya bidii na kujituma, kwani mama yake alimwambia mara kwa mara, maisha ni kama safari ya baharini. Ukiwa na mashua imara, mawimbi katu hayawezi kukuangusha. Akiwa chuoni, Aisha alikutana na Abdullah, kijana mtanashati mwenye rangi na nywele mithili ya shombe shombe. Abdullahi alikuwa na ndoto nyingi, akiongea kwa ujasiri kuhusu siku moja kuwa mtu mkubwa maishani. Hata hivyo, hakuwa na kazi maalum. Alikuwa akijaribu hapa na pale, kujishughulisha na miradi midogo isiyo na uhakika, lakini hiyo haikumsumbua Aisha kwa macho yake. Aisha alimuona Abdullahi kama mtu mwenye maono, mwenye ndoto kubwa kama za kwake. Walipendana sana na mapenzi yao yaling'ara mng'aro wa dhati. Kila jioni walitembea pembezoni mwa bustani za chuo, wakibadilishana mawazo kuhusu maisha yao ya baadaye. Abdullahi aliapa kwamba angempigania Aisha daima, na Aisha aliamini kuwa mapenzi yao yangedumu milele. Katika siku za juma, walikutana kwenye mgahawa mdogo nje ya chuo. Siku zote wakiwa mahali hapo, Abdullahi alipenda kumwangalia Aisha kwa tabasamu lenye maana. "Aisha, wewe ni zawadi niliyopewa na Rahman. Siku moja tutakuwa na maisha mazuri sana, utayaona nakwambia." Abdullahi alimhakikishia kwa sauti tulivu yenye msisitizo. Lakini kama ilivyo kwa bahari, mawimbi hayakai tuli muda wote. Baada ya kuhitimu, changamoto za maisha zilianza kuonekana kwa macho ya wazi. Abdullahi alipata wakati mgumu kutimiza ahadi zake, na Aisha alianza kushuhudia upande mwingine wa maisha, ule usiojaa ahadi tamu pekee, bali pia mashaka na maamuzi magumu. Baada ya chuo, Aisha alifanikiwa kupata kazi haraka katika kampuni moja ya kifedha. Alifurahia hatua hiyo mpya, kwani ilikuwa ndoto yake kuona juhudi zake zikizaa matunda. Alipopewa mshahara wake wa kwanza, alijisikia fahari sana. Akakumbuka jinsi alivyoteseka kusoma, kujifunza usiku na mchana na kupambana na changamoto za chuo. Ilikuwa ishara tosha kuwa hatimaye maisha yake yalikuwa yakichukua mwelekeo mzuri. Abdullahi kwa upande wake aliendelea kusema anatafuta kazi nzuri. Alizunguka huku na kule akihudhuria mafunzo, usaili na kukutana na watu waliompa matumaini. Lakini hakukuwa na mabadiliko yoyote. Kila alipoulizwa alikuwa na jibu lile lile: mambo bado hayajakaa sawa, lakini usijali Aisha, siku yangu inakuja. Muda ulizidi kusonga, wiki zikawa miezi na miezi ikageuka miaka. Abdullah bado hakuweza kupata kazi ya uhakika. Mara kadhaa alijishughulisha na biashara ndogo ndogo, lakini hazikudumu. Licha ya hayo, Aisha alimpenda kwa dhati. Hakutaka kumwacha kwa sababu tu ya hali yake ya kifedha. Aliamini kwamba mwanamke mwenye mapenzi ya kweli anapaswa kuwa mvumilivu, kusaidia na kusimama na mpenzi wake katika nyakati zote hadi zilizo ngumu. Kwa sababu ya upendo wake, Aisha aliamua kumvumilia na kumsaidia kila alipomwona akiwa na uso wa huzuni. Baada ya kurejea kutoka kusaka kazi, moyo wake ulimuuma. Alimshika mkono na kumwambia kwa sauti ya faraja, "Abdullah, usijali, mambo yatakuwa sawa. Najua unajitahidi na mimi niko hapa kwa ajili yako." Hakuishia kwenye maneno tu. Aisha alichukua jukumu la kulipa baadhi ya gharama zake kama kodi ya nyumba na mahitaji mengine madogo. Mwanzoni Abdullahi alionekana kusita, lakini baadaye alikubali, akiahidi kwamba hali ingekuwa tofauti siku moja. Aisha aliendelea kuvumilia, lakini moyoni alianza kuhisi mzigo wa jukumu alilobeba. Alijiuliza mara kwa mara, je, ni kweli Abdullahi anapambana au ananitegemea mimi kupita kiasi?
Kila alipokuwa na mawazo haya, alikumbuka pia ahadi zao za mapenzi, kuwa wangesaidiana kwa hali na mali, kwa huzuni na furaha. Hata hivyo, kadiri muda ulivyopita, ishara ndogo ndogo zilianza kumfanya Aisha kujiuliza kama alifanya uamuzi sahihi. Abdullahi alianza kubadilika, alizoea msaada wake na hata nyakati fulani alionekana kutofanya juhudi za kweli. Aliendelea kumtia moyo ajitahidi kutafuta kazi au kufanya biashara ndogo. Lakini Abdullahi hakuwa na haraka. Alionekana kutegemea msaada wa Aisha zaidi kuliko kujituma mwenyewe. Siku hiyo ilikuwa ya kipekee kwa Aisha. Aliporudi nyumbani kutoka kazini, alikuta bahasha ya rangi ya kahawia juu ya meza yake. Alipoifungua kwa haraka, moyo wake ulianza kupiga kwa kasi. Ilikuwa barua kutoka kwenye kampuni moja kubwa ya kimataifa aliyokuwa ameomba ufadhili wa masomo miezi michache iliyopita. Mikono yake ilitetemeka kwa msisimko alipokuwa akisoma maneno yale yaliyobadilisha maisha yake. Ewe binti Aisha, tunayo furaha kukujulisha kuwa umechaguliwa kupata ufadhili wa masomo ya uzamili katika chuo kikuu maarufu nchini London, Uingereza. Tunakutakia mafanikio mema katika safari hii mpya. Aisha alifurahi sana. Machozi ya furaha yalimtoka bila kujizuia. Hii ilikuwa fursa ambayo hakutarajia kuipata kwa haraka, lakini sasa ilikuwa halisi. Aliona maisha yake yakipanuka mbele kwa namna mpya: elimu bora, nafasi kubwa ya kazi na uwezo wa kubadilisha maisha yake na hata kumsaidia mpenzi wake Abdullahi kwa njia bora zaidi hapo baadaye. Alikimbia hadi kwa Abdullahi akiwa na furaha isiyo na kifani. Alimkuta amekaa sebuleni. Aliruka kwa shauku na kumkumbatia kwa nguvu. Abdullahi, unaamini? Nimepata ufadhili wa masomo nje ya nchi. Hii ni nafasi yetu kupata maisha bora, Aisha alitamka kwa msisimko. Abdullahi aliyekuwa akitazama televisheni bila ya shauku, alimtazama kwa macho yasiyo na mng'ao wa furaha aliyoitarajia. Alikaa kimya kwa muda, kisha akakunja uso kidogo na kuuliza kwa sauti ya upole, lakini yenye uzito. Unamaanisha utaondoka? Ndiyo, nitakaa nje kwa miaka 2. Abdullah, hii ni kwa manufaa yetu wote. Nitapata elimu bora, nitapata kazi nzuri zaidi na maisha yetu yatakuwa rahisi, Aisha alijibu huku akimkazia macho mpenzi wake. Kwa hiyo unataka kusema nini? Kwamba maisha yako yatakuwa bora ukiwa mbali nami? Abdullahi aliuliza kwa sauti iliyokuwa na ukakasi wa hisia zilizofichika. Baada ya kushiriki furaha na mpenzi wake, Abdullahi alisita. Uso wake uliakisi mchanganyiko wa hisia, wivu, hofu na labda hata hasira. Aisha alishangaa kwa msimamo wake. Alidhani Abdullahi angefurahi pamoja naye, lakini badala yake alionekana kuwa na mashaka. Aisha alihisi mwili wake ukipigwa na baridi kali. Hakuwa ametarajia hili. Alimwangalia Abdullahi kwa mshangao akitafuta dalili ya uelewa katika macho yake. Abdullah, sikumaanisha hivyo. Tafadhali elewa, hii ni fursa ambayo itatusaidia sote. Baada ya miaka 2 nitakuwa na uwezo wa kukufanyia mambo makubwa zaidi, aliongea Aisha, lakini Abdullahi alitikisa kichwa akisimama na kuongea taratibu. Kama kweli unadhani unaweza kwenda na mambo yakabaki vile vile, basi labda ulikuwa hujanijua vya kutosha, Aisha. Aisha alihisi moyo wake ukianza kujaa huzuni. Je, Abdullahi hakuwa na imani naye? Na je, alikuwa tayari kuachana naye kwa sababu ya fursa hii?
Hakuweza kuamini kabisa mtu aliyekuwa akisema anampenda sasa alikuwa na shaka naye. Usiku huo Aisha alilala akiwa na mawazo mazito. Je, afuate ndoto yake na kuhatarisha uhusiano wake na Abdullah au aachane na nafasi hii kwa sababu ya mapenzi? Maswali hayo yalimkosesha usingizi huku akikumbuka maneno ya mama yake. Kuna wakati mwingine maisha lazima uchague kati ya moyo wako na akili yako. Usihofu, chagua moja lililo sahihi kwako. Je, Aisha angefanya uamuzi gani? Aisha alihisi huzuni, alimpenda Kelvin kwa dhati, lakini sasa alianza kujiuliza maswali. Mapenzi ni kujitoa hadi kufa au kusaidiana? Kukua, je, ni kosa kutanguliza ndoto zako mbele ya uhusiano? Abdullahi alimpenda kwa dhati au alimzoea tu kwa msaada wake? Sasa ukiwa katika njia panda, Aisha anauliza, ungekuwa wewe ungefanyaje? Ndiyo ndugu msikilizaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Ulimbo wa Simulizi, ni matumaini yangu wewe unaisikiliza simulizi hii wakati huu uweze kushusha komenti yako safi kabisa hapo ukifafanua wewe kama ndo ungekuwa binti Aisha ungefanya maamuzi gani baada ya mpenzi wako kukuonyesha kwamba hahitaji wewe ufanye hicho ambacho unakifanya. Tafadhali pia kama hujasubscribe channel yako pendwa kabisa ya Ulimbo wa Simulizi, tunaomba bonyeza alama ya subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata notification pindi tunapoposti video zetu kwa mara ya kwanza kabisa. Bila kusahau msimuliaji wa kupendwa, gwiji wa kusimulia, Voice of Money, nikiwa hapa na kuweka voko zangu. Napatikana kwa namba za simu 0717 72 21.